Uwekezaji katika kilimo ikiwemo teknolojia zinazosaidia kuongeza uzalishaji ni miongoni mwa suala linalosisitizwa na wadau wengi katika kukuza sekta hiyo, anasema Pasco Sule, mchambuzi wa uchumi.
Asilimia 80 wanalima. Je, wanalima kilimo cha aina gani? Chenye tija au nini? Kama sio tija, maana yake kwamba vifaa tunavyotumia katika wanavyotumia uzalishaji bado ni vya zamani, ni traditional, za kijadi zaidi. Hata matokeo ya uvunaji, mavuno bado ni kiwango kidogo. Soko bado ni changamoto. Kwa hiyo kuna haja kama taifa, serikali ikawekeza kwenye sekta ya kilimo. Hii ni pamoja na kumwezesha mkulima kuzalisha katika tija, lakini la pili kuongeza mavuno, tija kwenye kilimo. La tatu ni kuhakikisha pia liangalie namna kutapata soko.
Mbegu bora katika kilimo ni miongoni mwa changamoto kwa wakulima wengi. Vivyo hivyo katika zao la mkonge. Bado njia za kawaida za kupata mbegu bora za mkonge zina changamoto nyingi, ikiwemo ubora na uhimili wa magonjwa. Hivyo njia ya kuotesha kupitia maabara inaondoa hivyo, kama anavyoeleza Dr. Fred Tairo, meneja wa kituo cha utafiti cha TARI hapa Mikocheni.
Kama umepangisha kwamba baada ya miaka mingapi aanze. Sasa ubaya wa zile mbegu zingine suckers na rhizome huwa zina tabia ya kubadilika msimu kwa msimu. Kwa hiyo huwezi kumaintain ile quality ya fiber unayotaka. Kwa hiyo ndio maana tunatumia sema njia za vegetatively, sio ya asili ya mbegu ile, ili kupata mbegu.
Njia hii pia inasaidia kuzalisha miche mingi kwa mara moja na katika kipindi kifupi, tofauti na njia za asili ambazo itakulazimu kusubiri hadi miaka 10 ili kupata mbegu. Kwa mujibu wa Dr. Tairo, mche uliofikisha miezi 12 ndio unaotumika kuotesha miche mingine maabara.
Vile vipande tayari tumeshavigawanya, viko vinne, na kila kimoja kina cells ambazo zinawezesha kuota. Kwa hiyo tunaweka kwenye chumba maalum ambacho nacho kina mwanga na kina hali ya hewa ya kawaida kama ilivyokuwa mandhari ya shambani. Na pia tuna kiseti kile chumba kulingana na mazingira ambayo mmea wa mkonge unapenda. Kwa mfano, mmea wa mkonge unapenda hali ya joto kuanzia nyuzi 25 hadi 28, na mwanga inapenda masaa 16 ya mwanga na masaa 8 ya giza.
Baada ya kuweka katika chumba hiki maalum kwa ajili ya kukuza mimea, itakaa kwa mwezi mmoja na kukatwa ili kuongeza idadi ya miche zaidi kabla ya kupelekwa kwenye kitalu nje ya maabara tayari kwa kupandwa, kama anavyoeleza Margaret Lupembe, mtafiti katika kituo hiki.
Baada ya hapo tunakatakata tena, tunahamisha tena, tunaweka mwezi mmoja, ambapo tunaenda kwa cycle 5 hadi 6, inategemea na uhitaji. Lakini kama idadi yetu imetimia, si lazima twende hizo cycle zote, tunaweza kwenda cycle 3 alafu ikawa imetimia kiasi cha ile miche yetu tunayoihitaji.
Ni mkakati maalum wa kufufua zao la mkonge ikiwa ni sehemu ya jitihada za serikali ya Tanzania kufanya mageuzi kwenye sekta ya kilimo ambayo hata hivyo bado inakabiliwa na changamoto nyingi. Hivi karibuni akizungumza katika uzinduzi wa mchakato wa kuandaa Dira ya Taifa ya Maendeleo, Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametaka Tanzania kuikumbatia teknolojia katika nyanja zote za uzalishaji.
Ili kukuza tija katika sekta zote za uzalishaji na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kuingia ubia wa kimkakati ili kuiwezesha Tanzania kuwapita washindani wetu katika kipindi kifupi.
Zao la mkonge ni miongoni mwa mazao ya kimkakati ya kibiashara hapa Tanzania ambayo jitihada za kuongeza uzalishaji wake zimekuwa zikiendelea, japo wadau wa zao la mkonge wanataka hatua zaidi kukuza kilimo hicho chenye soko la uhakika huko China na Saudi Arabia. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.